Tumejumuika hapa kwa ajili ya kushuhudia mashindano ya 9 ya kuhifadhi Qur'ani tukufu hapa wilayani Kondoa. Mashindano haya ya kuhifadhi Qur'an ni miongoni mwa juhudi muhimu za kulinda na kueneza na kuendeleza kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu. Tumeambiwa hapa na Shehe Mkuu wa Mkoa, tangu Qur'ani ilipoteremshwa kwa Mtume Muhammad ilihifadhiwa katika namna mbalimbali, ikiwemo njia ya maandishi na njia ya kuwekwa katika vifua vya wanadamu. Leo kupitia mashindano haya mmetekeleza, yaani kwa kuhifadhi Qur'ani kichwani. Tumswalie Mtume. Hongereni sana. Ndugu washiriki na wananchi wote, Shehe wetu ametukumbusha pia pale aliposema, Mungu aliposema katika sura ya 15 Surat Al-Hijr aya ya 9, ninanukuu, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an na hakika sisi ndiyo tutakao ilinda. Hivyo mashindano haya ni ushahidi wa ahadi hii ya Mwenyezi Mungu kuwa ahadi ya Mwenyezi Mungu ni za haki. Hili ni jambo kubwa, na watoto wetu hawa nilikuwa na waangalia usoni, nikawa naona si tu kwamba wanashindana mbele yetu, nilikuwa naona kwamba kweli wamehifadhi. Nilikuwa narudia rudia kumuuliza Mheshimiwa mbunge pale, hii imewachukua muda gani? Tulipoambiwa zile za mwanzo mwanzo, nikajua itaishia labda ya 3, ya 5, nikasikia 10. Nikajua tunaishia hapo, nikasikia 20. Nikadhani tunaishia hapo, nikasikia 30.
Takbir!
Nikamuuliza Mheshimiwa mbunge, na wewe ulifanya? Akasema ndio nilifanya. Nikamwambia ndio maana unafanya vizuri kwenye kazi unazoaminiwa na rais, na ndio maana ulifaulu na shuleni. Niwahakikishie, serikali inathamini sana na inatambua kazi kubwa inayofanywa na madhehebu mbalimbali ya dini, na itaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha wakati wote kuhakikisha masuala ya ibada yanaendelea kuheshimiwa.